Mihimili yote ya serikali inayojumuisha Baraza la Mawaziri, Mahakama na Bunge la Kitaifa kufanya kazi kwa ushirikiano na kuzidisha vita dhidi ya jinamizi la ufisadi nchini. Waziri Kindiki aliyenena katika Baraza la Kitaifa la Udumishaji Haki amesisitiza ufisadi ni adui mkubwa kwa taifa na kusema unatishia usalama wa taifa na kudidimiza haki za Wakenya kikatiba. Henry Tende na taarifa zaidi.
Akihutubia kongamano la Baraza la Kitaifa la Usimamizi wa Haki nchini, Waziri Kindiki amehoji ufisadi ambao umepenyeza kwenye mahakama, serikali kuu na bunge la kitaifa, sasa umefika kiwango ambacho unatishia na kutatiza maendeleo ya nchi.
If there is one item that frustrates the realization of this constitution is corruption. Clearly an unconstitutional conduct, and it strikes at the heart of the ideals of the people of Kenya as expressed in the current constitution. It is anti-people and it is an existential threat to the sustainability of Kenya as a modern democracy. I dare say, from us in the national security space, we consider corruption as an existential national security threat.
Waziri Kindiki vilevile ametaja ufisadi kama tishio kwa haki za binadamu ndani ya katiba, akitaka mihimili ya serikali kuweka bidii za pamoja kumaliza jinamizi hili.
Corruption strikes at the heart of the constitution because it undermines the realization of the Bill of Rights, especially the socio-economic rights that are so central to this constitutional order. So as we deliver services, as we become accountable individually and collectively to the people, the fight against corruption and upholding the Bill of Rights, if you ask me, are the two matters that form the crown jewel of the realization of a better country.
Huku kukiwa na mivutano baina ya mahakama, bunge na serikali kuu, Waziri Kindiki ameonya dhidi ya migawanyiko katika vitengo hivyo vya serikali na kusema lazima kuwe na mshikamano utakaohakikisha wananchi wanapata huduma ipasavyo.
Unless we look for ways of working together, no single arm, no single organ can deliver. And I can say that without fear of contradiction. Because the same constitution that has given you the massive powers you have has also donated some power to another arm of government, another agency, and it's deliberate.
Waziri Kindiki amesema haya akihimiza Wakenya kukaa kwa amani. Henry Tende Anyula, Look Up TV.
Naam, asante sana Henry.